Zangu, karibuni sana kwa tafakari ya neno la Mungu, na siku ya leo tutatafakari Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 41 hadi wa 44. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipofika karibu na Yerusalemu, aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Neno la Bwana. Ndugu yangu unayenisikiliza, Yesu katika Injili hii analia ama anaulilia mji wa Yerusalemu. Kwa nini anaulilia mji wa Yerusalemu? Ni kwa sababu watu wa mji huo hawakumpokea kama Masiha. Wao hawajafanya mapokezi ya kimasiha, kwa kuwa wao Masiha waliomtegemea hakuja na sura ya Kristo. Bado wanasubiri ni lini Masiha atakuja, lakini Masiha alishakuja. Ndiye yeye anayeongea nao, lakini hawamtambui. Ni yeye anayewaelekeza, lakini hawamwelewi. Ni yeye anayewasimamia, lakini hawamwelewi kabisa. Ndugu yangu, jambo la pekee katika Injili hii, Yesu daima anatulilia sisi pia, hasa tunaposhindwa kuwajibika kadiri ya neno lake. Tunapotenda kinyume na maelekezo ya kimungu, Yesu anatuhurumia. Anatuhurumia kwa sababu tunakuwa tuko katika njia ambayo haitupeleki uzimani. Tunakuwa katika barabara pana isiyoenda uzimani. Sharti tukae katika njia nyembamba inayokwenda uzimani. Neno la Mungu daima lazima lidumu kutuongoza. Neno la Mungu daima lazima lidumu kutuelekeza. Ndugu zangu, wapo na watu wengine wanaosikitika juu yetu, hasa wazazi wetu na wengine wenye mamlaka juu yetu pamoja na viongozi wetu, hasa tunaposhindwa kutenda itupasayo. Ni mambo yanayosikitisha. Mtoto amelelewa vyema na wazazi wake, ameongozwa vizuri na wazazi wake, wazazi wanasononeka kwa sababu mtoto hatendi kama alivyoelekezwa. Ndiyo maana Yesu katika Injili hii anaulilia mji wa Yerusalemu. Vivyo nasi kujiepusha kutoka katika kundi la namna hiyo, ni sharti tujitahidi kuendelea kumsikiliza Yesu daima anasema nini, Yesu daima anatuelekeza nini, Yesu daima anataka tutende nini. Tuendelee kuomba neema ya Mungu itusaidie katika maisha haya. Daima tuwe tayari kumpokea Yesu katika mioyo yetu, na zaidi tudumu kutenda, kuishi, kusema, kuwaza kama yeye anavyopenda tuwaze, anavyopenda tuishi, anavyopenda tutende. Tuendelee kuomba neema ya Mungu Roho Mtakatifu itusaidie kujielewa na kujitambua kabisa, kusudi tusije tukamsononesha Kristo na waandamizi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Katika tafakari hii ulikuwa nami Father Pamphilus Kitondo John, paroko wa parokia ya Ntungamo, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawatakia siku njema yenye heri na baraka tele.